Haya, nimekupa fursa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu na kuomba kwamba mjadala uahirishwe kwa sababu kwa siku kama ya tano ya sita sasa pale bandarini ambapo ndio chanzo cha mapato mengi ya taifa letu katika kuendesha miradi mbalimbali, katika kufanikisha miradi ambayo tunajadili hapa katika bajeti, malori hayashushi wala kupakia mizigo. Maana yake ni kwamba uchumi kwa namna fulani umesimama, na tunazungumzia ushindani kati ya bandari yetu na bandari nyingine za majirani zetu. Katika hali hii, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kukaa kimya na kuacha mambo ya namna hii yaendelee, na ndio maana ninajenga hoja tuahirishe mjadala ili tujadili jambo hili nyeti ambalo kwa namna moja au nyingine linaenda kuathiri uchumi wa taifa letu. Kuna mizigo pale ya kwenda kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere, kuna mizigo ya kwenda SGR, kuna mizigo ya kwenda nchi jirani, ukizingatia nchi yetu ni transit, imekwama pale, na wakati huo huo tunatarajia kwamba bandari yetu iwe na ushindani dhidi ya bandari nyingine. Katika hali hii ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tuahirishe mjadala, tujadili jambo hili ambalo ni nyeti katika taifa, na hivyo naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa, naona hoja imeungwa mkono, lakini wacha tuiweke vizuri kwanza kabla ya hiyo hatua. Kanuni inataka useme uahirishwe hadi wakati gani, ili mimi sasa niweke vizuri hilo, nijue hapa nitatoa muda gani.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mjadala uahirishwe kwa muda wa saa moja ili ni jambo nyeti sana.
Waheshimiwa wabunge, sasa hiyo ndio hoja yake. Sawa, sasa mimi nataka kuiweka vizuri kwa sababu kanuni inanitaka niweke vizuri kabla ya nyinyi kuhojiwa na kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Sasa kwa uendeshaji mzuri wa bunge hatutaweza kuahirisha bunge kwa saa moja. Tutaweza kuahirisha bunge kwa dakika 20 ili tupate fursa ya kupata taarifa mahususi kuhusu jambo hili. Sasa mnaweza kuunga mkono wale mliotaka kuunga mkono hoja ile. Sasa mnaweza kumuunga mkono mheshimiwa aliyetoa hoja. Haya, waheshimiwa bunge, kwa mujibu wa kanuni zetu hoja imeungwa mkono. Sasa wote tukae.
Hoja ya kuahirisha, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na hoja ya kuahirisha bunge, shughuli za bunge.
Ni hoja hii au hoja nyingine? Na wewe unataka tuahirishe bunge
kwa muda kidogo?
Basi wacha tumalize hii hoja kwanza. Sawa, kwa hivyo tutazungumza kuhusu hoja hii kwa dakika 20. Upande wa serikali nadhani wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi wako hapa, lakini tutawaona watakaosimama ili wazungumzie hoja hii. Waheshimiwa wabunge wanaotaka kuchangia hoja hii, na itakuwa ni muda mfupi mfupi kwa sababu nimetoa dakika 20. Wabunge wanaotaka kuchangia wasimame. Mheshimiwa Mwijage. Mheshimiwa Ruhoro. Serikali nimewaona wawili. Mheshimiwa Mtaturu. Mheshimiwa Mwakagenda. Mheshimiwa Matiko. Sasa kwa muda wetu sijui tutapeana dakika ngapi ngapi, lakini Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kunambi. Mheshimiwa Nyongo. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, Mheshimiwa Kakoso. Sawa, nadhani hawa watakuwa wanatosha, na kwa idadi iliyoko hapa ni kana kwamba itakuwa dakika moja moja. Utatoa dakika 2 kwa kila mbunge. Mheshimiwa Mwijage. Upande wa serikali, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na Mheshimiwa Chumi. Huduma za bandari ya Dar es Salaam zinasikitisha na hususan katika kipindi hiki ambako wabunge tumeacha shughuli zetu majimboni, tumekuja hapa kupanga maendeleo ya Watanzania kwa mwaka mmoja au miaka 5. Bandari ndiyo ng'ombe wa maziwa ya nchi hii, na kuna nchi jirani rais wake aliwahi kututania au kutukebei kwamba yeye alikuwa tayari aje apewe waziri wa bandari aweze kuunganisha nchi yake na ya kwetu kwa sababu ya uchumi wa nchi hii. Nchi yetu ili iweze kupata kipato, kama bandari yetu ingeweza kutumika vizuri, kuna pesa, kipato kikubwa sana. Ni ukweli ulio wazi kwamba uingiaji na utoaji wa mizigo bandarini unapelekea magari yetu kukaa pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo nchi nyingine, na ndiyo maana bandari ya Beira ikazaliwa. Bandari ya Beira pamoja na disadvantage nyingi za Beira, magari mengi yalihama kwenda Beira, kwenda Zambia kwa sababu ya utendaji mbovu wetu. Serikali, wabunge, lazima tuisaidie serikali, tuisaidie serikali kwa kuwaelewesha, na serikali muwe tayari mjifunze kutoka kwetu, mtujifunze kutoka kwa wataalamu wa sekta hiyo, wa transporters na wadau wote, namna gani tunaweza kuitumia bandari yetu, kama alivyosema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba bandari lazima itumike, itumike kikomo. Kama alivyosema mchumi mmoja, hoja sio location advantage, hoja ni kutumia location advantage. Hoja sio location advantage, hoja ni kutumia location advantage.
Mheshimiwa Ruhoro.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii hoja. Kwanza kabisa nimeshtuka sana niliposikia kwamba bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi kwa kusuasua. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba uchumi wetu sisi kwenye jimbo la Ngara tunategemea sana bandari ya Dar es Salaam ambapo magari makubwa yanayotokea pale bandarini yanapita kuelekea Rwanda na mengine yanapita Ngara kuelekea Burundi. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kwenye miji yetu ya Kabanga pamoja na miji ya Benako na Rusumo tunategemea sana haya magari yatoke bandarini yaje mpaka pale yapaki, wale madereva waweze kulala kwenye hoteli zetu, waweze kununua vyakula na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha magari haya kuchelewa kutoka bandarini kinaathiri uchumi wa wananchi wa jimbo la Ngara. Ndiyo maana nimesimama kuunga mkono hii hoja na kuiomba serikali iweze kufanya haraka sana kushughulikia changamoto iliyoko bandarini ili wananchi wangu wa jimbo la Ngara wasipatwe na madhara ya kukosa kuuza bidhaa zao kutokana na magari kuchelewa kutoka bandarini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tutambue kwamba bandari hii imetoa ajira kubwa sana kwa madereva na vijana wetu wa Kitanzania. Hivyo kitendo cha bandari kutofanya kazi kwa siku zaidi ya mbili tatu kinaathiri uchumi si tu wa taifa pamoja na ajira za Watanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika,
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Ninakushukuru sana, ninaunga mkono hoja.
Waheshimiwa wabunge, kwenye hoja kama hizi kengele ikishagonga unakaa zako mwenyewe. Mheshimiwa Mtaturu atafuatiwa na Mheshimiwa Mwakagenda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mimi nitaka tu niseme kwamba tumewekeza fedha nyingi sana katika kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Fedha ile kuanzia gati namba 1 mpaka 10 zinajengwa kwa fedha nyingi, na bahati nzuri sisi wengine ni kamati ya miundombinu tumeshuhudia. Leo hii kukawa kunaonekana kuna tatizo la kushusha mizigo au kupakia kutoa pale, inaathiri sana uchumi wetu, lakini pia fedha tulizowekeza hazirudi. Ni vizuri basi serikali ikatuambia ni juhudi gani zinafanyika kuhakikisha inakwamua, kwa sababu leo tuko kwenye ushindani wa bandari zingine zinazotuzunguka, lakini kijiografia bandari yetu ya Dar es Salaam iko vizuri. Ni vizuri tukaboresha usimamizi wa bandari yetu ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi hii.
Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni masikitiko makubwa, ninaiomba serikali ichukue hatua stahiki ili kuweza kuokoa uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi ninaunga mkono hoja hii kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa kwamba nchi yetu ya Tanzania imebahatika kuwa na bandari nzuri na nchi nyingi zinazotuzunguka hazina bandari na tutegemea sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, tusipokuwa makini inawezekana kuna watu wanaweza wakaja nchini kwetu wakatumia ujanja wa kuhujumu bandari yetu. Hivyo basi tunaomba kujua kwa nini kiongozi wa bandari hajatoa taarifa kama kuna tatizo lolote juu ya upakiaji na upakuaji wa bandarini. Hivyo tunaomba kama bunge tusimame na kujua hakika kwa nini tunaweza kupoteza fedha zetu kwa siku 2 na nchi ikakaa kimya. Mimi ninasimamia sehemu hii kusema kwamba kuna haja ya kutuma watu wa intelijensia kuhakikisha kwamba kama hakuna hujuma anayopita ndani, kuhakikisha kwamba bandari hii haifanyi kazi ili kuwapa bandari zinazopingana na sisi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, unafahamu kwamba katika nchi yetu hii tunao majirani zetu ambao wana bandari ambao si bora kama bandari ya Dar es Salaam. Hivyo basi tunahitaji kuhakikisha tunailinda.